Mpaka tarehe 17. Nawakaribisha sana watu wa maeneo hayo kwa ajili ya kuhudhuria mkutano ambao mtamwona Bwana akitenda katika viwango vya juu. Hii ndio Gonja kama unavyoiona. Ndio tunakaribia kumaliza mlima sasa na tunakaribia kufika Miombo. Mungu wa mbinguni abariki sana. Hii ndio Upareni kwetu, nyumbani kwetu, asili kabisa, mazingira mnayoyaona. Mungu abariki sana. Ile ni kanisa la Pentekoste Mafingiro Gonja. Tayari nimefika, ndio Gonja yenyewe. Mungu wa mbinguni ameniweza kunitia nguvu, nimeweza kufika salama. Jina la Bwana lihimidiwe.
Siku ile itakuwa kila mtu ataona ulivyokuwa unaruka usiku na ungo, unakwenda kuniga mtoto wa watu Vushanje huko Kanza, utaonekana. Ulivyokuwa unakwenda makaburini unatembea na vikaniki, utaonekana. Sure, I'm telling you. Nakuambia ukweli, Yesu peke yake ndiye akatae kutetea, ndiye akatae kupigania. Unanielewa na unanisikia? Kila kitu kitakuwa wazi. Kila kitu kitakuwa wazi. Sisi tunaelewana? Jipange leo. Jipange leo. Jiandae bado mapema. Jiandae leo mapema. Kila mtu anaokoka. Hii neema imekuja kwa muda. Yesu yuko akutetee. Yesu yuko akupiganie. Hakuna neema nyingine. Ndugu yangu, ukishalala pale, watu utakuwa serious, hautacheka, utalia, utakuwa umekunja namna hii. Kama ni suti utakuwa umepiga, umekwisha, jalada limeisha. Ni wakati wa kutafakari leo. Una nafasi ya mwisho. Unaweza ukabadilisha historia yako leo hapa. Mama yangu, dada yangu, baba yangu, unaweza ukabadilisha historia yako leo hapa. Usisubiri pumzi ya mwisho kuondoka.
Amen.
Leo ukienda Muhimbili hospitalini popote, utakuta maiti zimejazana sana. Na poti life ya Watanzania sasa hivi, nikupe taarifa, imesha drop. Ni miaka 40, 45, 50. Na wanaokufa wengi, kwa taarifa yako, sio wazee sasa hivi, ni vijana. Nenda Muhimbili utakuta zile flizi za mochwari zimebeba vijana wa kila aina. Tena wengine wamekufa tu hawajui wamefia wapi. Ameokotwa, amepelekwa na manispaa, akawekwa kule, amewekwa kwenye freezer. Wamejaa mpaka wanatandikwa chini. Hiyo ni hakika utaondoka. Lakini utaondokaje? Hilo ni swali la kujiuliza. Leo chukua hatua. Mgeukie Mungu leo.
Amen.
Una nafasi ya mwisho.
Amen.
Una nafasi ya mwisho. Ninapokwenda kumaliza, nakupa nafasi ya kujitafakari. Kabla sijakwambia unyooshe mkono ama uje mbele. Una nafasi ya kujitafakari. Bado una nafasi ya kujitafakari. Usifanye mzaha. Hii dunia ina mchezo na mtu inakufyeka wakati watu waendelea na maisha yao. Wewe utaona unakula maisha, unafaidi, unafanya hivi. Na kuambia walikuwepo maprofesa, walikuwepo madokta, walikuwepo mainjinia, waliondoka. Walikuwepo watu wenye majina makubwa, lakini leo hawapo. Who are you? Ni swala la muda, ni swala la dakika, ni swala la tarehe.
Ni swala la siku, kipenga kitapigwa. Si utakuwa kitandani kwako, I don't know. Si utakuwa umelala, sijui. Si utakuwa na madripu, I don't know. Lakini nakwambia leo Yesu yuko akurudishe. Yesu yuko akutetee. Yesu yuko akupiganie. Ukifa upokelewe na malaika, sio upokelewe na mapepo. Ukifa unakata roho, unapokelewa na malaika, wanakupeleka mahali pazuri. Ndio maana nasema heri wafu wafao. Yaani kufa kwa mtu aliyeokoka ni heri kuliko aliyokufa na dhambi. Kufumba na kufumbua. Kuna watu wanasema wanatembea taratibu taratibu, tuwaombee watafika taratibu. Sikiliza, hakuna kuombewa, ni kufumba na kufumbua. Umefika ulipotakiwa. Ikiwa ni barabarani umefika, ikiwa ni wapi umefika. Kama hujatengeneza mambo yako na Mungu, imepotea. Wakati huu natoa nafasi ya mwisho. Tunao muda mchache, tumpumzishe mwili wa ndugu yetu, basi tuweze kufanya mambo mengine. Wakati huu nakupa nafasi hii. Mtu yoyote ambaye ameyasikia maneno haya na anasema, Bwana, kwa kweli maneno haya yamenigusa moyo wangu na niko tayari kugeuka hata leo, nimkabidhi Bwana Yesu maisha yangu, ili siku ninapoondoka nisiondoke vibaya. Naomba unyoshe mkono pale ulipo. Unapoona kimya, kuna mgogoro ndani ya moyo. Shetani anasema usiende, baki, baki hapa. Yani hataki uondoke. Sikiliza, hizo ni mbinu za shetani. Ni nafasi yako binafsi. Narudia tena, utakumbuka sauti hii siku moja. Leo huwezi ukaelewa, lakini kuna siku utaikumbuka hii sauti. Mtu ambaye anasema majira haya mimi niko tayari kumrudia Mungu aliyoniumba, nyosha mkono pale ulipo, nitaomba na wewe. Nyosha mkono pale ulipo, nitaomba na wewe. Ukimya huu, kuna mtu anafikiria, sasa atanionaje huyu, mbona jana tu nimetoka kuzini, sasa atanionaje huyu, mbona huyu mama fulani. Sikiliza, ukimwonea Yesu hapa, naye atakuonea aibu mbele za Baba. Kwa hiyo usifikiri hiyo ndio suluhisho. Suluhisho ni kujisalimisha. Mimi nilijisalimisha. Kama ni aibu.
Ni mambo makubwa yaliyojificha katika ulimwengu huu tulionao. Si unaelewa? Nchi nyingine utumii ulipi keshi. Ni kadi tu. Unatoa kadi, unahudumiwa. Unatoa kadi, inasoma kwenye akaunti yako kuna kiasi gani, inakwenda kulipa, imeisha. Kuna kutembea na keshi mfukoni. Si tunaelewana pale? Kwa hiyo dini moja, dola moja, serikali moja, tunakwenda imeshaanza na iko kwenye process. Ndio maana wanajaribu kutengeneza kila location zote za dunia zifahamike ziko wapi. Ukiingia kwenye simu kubwa sasa hivi, wale ambao wana simu kubwa wana Google Map. Nenda kaangalie kwenye Google Map pale, utakuta mpaka Mafingiro hapa. Yaani Mafingiro hey Tanga utaikuta ipo kwenye mtandao tayari. Yaani hakuna haja ya kuangalia kwamba iko wapi. Yaani kila mahali, Mtii, Mgwangwaje, si Vumba, si Daruni, mpaka nyumbani kwako iko imeshawekwa tayari. Kwa hiyo yanaandaliwa mazingira ya mtawala akatai tawala dunia moja, mpinga Kristo ambaye atasimama, anaitwa Masihi Dajali, wengine wanamuita Masihi Dajali. Na mpaka tunapoongea sasa hivi Israeli imeshapiga marufuku kumtangaza Yesu. Na ukishaona Israeli wanakataa, jua mwenye kanisa anakaribia kukanyaga dunia hii. Wamemrudisha Netanyahu madarakani, wanataka awatangazie masihi wao ambaye ni mpinga Kristo.
Kanisa liko mbioni kuondoka, na kanisa likiondoka hapa itakuwa songo mbingo patashika nguo kuchanika hapa. Hujaelewa bado? Unapoiona neema hiyo, kuna watu wanaomba. Kuna watu hawalali wanaomba kwa ajili ya taifa. Kuna watu wanaomba. Unapoomba maombi kwa ajili ya watoto wako, sio kwamba napiga ngumi hewa. Sipigi ninavyokuambia kamata tumbo lako, sipigi ngumi hewa. Kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho, maana wanazoea ulimwengu huu tu. Wewe unaangalia ulimwengu wa kula ugali ndio unaoona, watu wako ulimwengu wa roho mwingine. Kuna vitu vinatokea. Ndio maana watu wamefungwa sana. Yaani wamefungwa mioyo yao, wamekamatwa kwa sababu ni vita katika ulimwengu wa roho. Shetani hataki kukuachia uache dhambi. Anataka hakikisha na kutumikisha mpaka tone la mwisho la damu yako. Ndicho anachokitaka. Kwa hiyo hayuko radhi usalimike. Anataka kutumikishe mpaka mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na mateso katika kipindi cha dhiki kuu hapa duniani. Baada ya mambo yote kutokea, kuna kipindi cha dhiki kuu.
Tunakuja mbele zako, tunakuja tunaomba uwepo wako, mamlaka yako, utiiso wako, si ya ngome za giza, si ya ngome za kipepo, zikapigwe, zikapigwe,
na watakatifu waliotangulia. Tunafurahiana pale, tunapongezana. Hongera sana, hongera sana umeshinda, hongera sana umeshinda, hongera sana umeshinda. Wewe nilisikia unaitwa Musa, wewe unaitwa Elia. Elia, oh, piga kunampa tano Elia pale. Sikiliza, hapa duniani ni kwa swala la muda tu. Hata kama tutajuana leo, kuna siku tutapoteana hapa, hatutaonana tena. Sina haja kukufariji, mimi ni msafiri naenda, wewe pia unaenda. Safari yako ni ya wapi? Geuka leo, Yesu akutengeneze. Maisha yako yamepinda pinda, yamepinda.